Moja kati ya msanii ambaye watu wengi walikuwa wanatarajia kuiona albamu yake ni Diamond Platnumz, and of course kila mmoja alikuwa anaisubiri kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kutangaza na alitangaza pia kupitia platform zake za mitandao ya kijamii na kuambia Watanzania kwamba ataachia albamu yake kabla ya mwaka 2022. Yani tulikuwa tunategemea kuipata albamu mwaka 2021 mwezi wa 12, na ni moja kati ya kitu ambacho wengi walikisubiri. Lakini kabla hatujakwambia sababu za kwa nini ambazo zimemfanya Diamond Platnumz ashindwe kuachia albamu yake, nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina hilo tu ambalo unatizama video hii hapa. E bana, niko na mwenzangu hapa Kide the Best.
Oh yeah.
Yeah, tuna story nyingi sana na watu wamekuwa wakizungumza sana.
Oh yeah.
Kuna comments nimekutana nayo huko bana. Watu wanasema design kama ameogopa album mbili ambazo zimepita, yani ya Harmonize pamoja na ya Alikiba.
Pamoja na Alikiba. Oh yeah, sasa mi pia nimekutana na comment moja ambaye kuna mshikaji anadai kwamba zile kelele za watu kudai Diamond anatamani kuwa namba moja yeye mwenyewe, yani Diamond anatamani kuwa yeye kila siku, ndo zilizomuogopesha yeye kuweza kutoa. So amewaachia gap waweze kutoa wasanii wengine, then yeye atakuja baadaye. Ndio.
Ya, kuna mambo mengi sana yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, na kitu ambacho pia umekizungumza hapo kina ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo album ya Harmonize imeachiwa, design kama kuna vitu fulani hivi viko nyuma ya pazia.
Oh yeah.
Lakini pia ukifuatilia album ya Alikiba, so ni kama Diamond Platnumz kaogopa maneno, kwa sababu nimeona kuna clip moja ambayo inasambaa kwenye mitandao.
Sawa sawa.
So unajua afanye tena kazi na director Ken. Kwa hiyo akasema kwamba kuna neno moja amesema kwamba mimi siwezi kufanya kazi na mtu ambaye hajui alafu nitukane mimi.
Kwa Dede, noma sana.
Sasa utakuwa utajiongeza. Sasa nafikiri pia ni kama anaogopa matusi ya mashabiki zake, labda akitoa album inaweza ikabuma na vitu kama hivyo. Hem, niambie kwa jinsi ambavyo mambo yameenda, ni vitu gani ambavyo vinaonyesha kabisa sababu ambazo zinaweza zikawa za msingi za Diamond Platnumz kushindwa kuachia album yake?
Oh yeah, tunafahamu kwa miaka mingi sana soko la album ama muziki wa album ki Tanzania na Afrika kwa ujumla lilikuwa limesimama kwa muda, yani watu kutokuamini sana hususan wasanii wetu wa Tanzania. Na hivi karibuni tu tumeona desturi ya wasanii kuja kutangaza kutoa album ndani ya miaka kama mitatu tu iliyopita, umeona?
Yeah.
So imekuwa ni kitu ambacho wanakifanya wengine ili tu kutengeneza heshima kwa sasa hivi, lakini si tu kwamba, yani uhalisia ni kwamba mapato ama pesa kupata kupitia album ni ngumu sana, kwa sababu Watanzania hawakuzoeshwa.
Heshima, yeah. Ni ngumu sana. Okay.
Tulizoea msanii anatoa ngoma moja na vitu kama hizo. So hata platform pia za uuzaji wa hizi album inabidi wafuatilie katika platform kama Spotify na baadhi ya platforms ambazo Watanzania pia hawazitumii.
Tunaishi nayo. Boomplay huko.
So sababu ya kwanza nadhani ni kuhusiana na msimamo wa soko lenyewe pia, na hii inasababishwa na kutokuwepo na mapokeo yenye mrejesho chanya wa mauzo ya album toka kwa wasanii waliothubutu kutoa album kwa mwaka 2020 2021.
Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Mbosso.
Harmonize, Alikiba, lakini pia nilivyosema 2020 21 nimemzungumzia mpaka aliyefunga mwaka huu 2020, of course Darasa.
Okay.
Nikikuuliza mauzo ya Darasa kupitia Slave Become the King, mpaka sasa hivi hatuna zile takwimu halisi kwamba ile album iliuza vipi.
Takwimu hazipo.
Na ukiangalia vizuri basi moja kati ya album ambazo watu walizungumzia vizuri sana, wakasema kuna smash hits kibao mule ndani, wakaamini kabisa hii album ni biashara, lakini mpaka leo hatupati yale mauzo ya moja kwa moja.
Okay.
Ukiangalia Spotify kuna baadhi tu ya streams za hapa na pale, lakini ukizingatia, yani ukiangalia ule uhalisia ni kwamba hamna yale mauzo ambayo yanatolewa kwamba exactly kwamba imeuzwa kiasi gani. So mimi nadhani kusuasua ama kutokuwepo lile soko halisi kabisa la uuzaji na zile takwimu kutolewa kama ambavyo nimekuambia album zilizotangulia 2020 2021, tukianzia kwa kina Darasa, kina Alikiba, Harmonize na Afro East album, moja kati ya album ambayo nasema ni bora zaidi kutoka, lakini hatujui iliuza kiasi gani. Harmonize haposti chochote, hatujui chochote, yani kunakuwa hamna wanatama na zile streams numbers za YouTube na vitu kama hizo, lakini hatuelewi jinsi gani ambavyo zinawarudishia.
Wanatamba na streams. Okay. Okay, before haujanipa sababu nyingine, nataka tuzungumze kidogo.
Umeona
It means kwamba tukimzungumzia mtu kama Alikiba, naweza nikasema kwake yeye kutoa album, na nafikiri pia mwaka 2022 ametangaza atatoa album.
Oh yeah. Yeah, tayari ameshatangaza.
Yeah. Sasa kutoa kwake album kunaweza kuwa ni heshima kama ambavyo umesema.
Yeah.
Lakini nikirudi kwa msanii kama Harmonize, Darasa, ni watu ambao bado wana safari ndefu sana.
Yeah.
Kutoa kwao album kama hatuoni mauzo na vitu kama hivyo, hatuoni list, hatuoni takwimu, umenielewa? Unahisi wanatoa kwa ajili tu ya mashabiki zao au kuweka na wao kuweka historia kwamba walitoa album?
Mi nadhani pia mashabiki pia, yani kuna kazi kubwa sana ya kubadilisha mifumo yetu ya mashabiki zetu wa muziki, kwa mfano Tanzania, kuwatoa kule ambako walikuwa washazoea, kuwaleta katika mfumo huu sasa wa uuzaji wa album.
Okay.
Kwa mfano sasa hivi naamini kwamba ukiulizia kati ya Watanzania 10 waliokaa pamoja ni nani amewahi kuingia kwenye Spotify hata kusikiliza tu ngoma ya msanii, ni ngumu sana. Wengi wanakimbilia YouTube na vitu kama hizo.
Wachache. Yeah.
So ukiangalia platform ambazo zina uuzaji mzuri wa hizi kazi za wasanii hususan albums ni kama hizo platform za kustream, ni kama vile Spotify ndio inaweza ikawa ni moja kati ya platform ambayo inalipa vizuri na vitu kama hizo, lakini kibongo bongo inakuwa haitumiki. So tukiangalia ukweli kabisa kwa hawa wasanii ambao wametoa, just wanatoa kwa sababu wanatakiwa kutoa, mimi nahisi. Lakini kwa Diamond ambaye ni mfanyabiashara, mimi naamini ana target lake, na hususan katika swala la soko. Maana Diamond sidhani kama anaweza kufanya kitu afu kisilipe. Hata kama unasema akilipi, yeye akija ukifanya make sure kwamba kinalipa. So mimi naamini kwamba muda aliotumia hapa katikati, ama moja kati ya sababu ambazo naamini huenda zimechelewesha ama kusababisha kabisa album kutoka kwa mwaka 2021 ni swala la kulisoma soko, hususan katika platform za uuzaji kulinganisha na watu walio wa target hususan wa Tanzania. Sababu naamini pia album yake atakuwa amefocus international, hatukatai, lakini still wateja wake wakubwa watakuwa ni wa Tanzania.
Wa Tanzania, yeah.
So soko hawa wa Tanzania kuingiza katika hilo soko, nadhani ndio kitu ambacho amewasubiri subiri kina Harmonize wajaze, kina Alikiba wajaze. Trust me it's gonna be lit kama atatoa 2022, lakini hiyo ni sababu ya kwanza.
Okay, sawa. Unapozungumzia swala zima la soko, Diamond Platnumz alikuwa Marekani.
Oh yeah?
Marekani kule kulikuwa kuna stories nyingi sana za kutokujaza, umenielewa, kutokupata mashabiki na vitu kama hivyo ya kwenye show zao.
Kwenye shows.
Inaweza ikawa Diamond Platnumz baada ya kwenda Marekani kuna vitu amegundua ambavyo vimemsababisha yeye sasa asiachie albamu yake mwishoni mwa mwaka 2021.
Vitu vinaweza vikawepo, lakini pia naamini kwamba huenda ameshashauriwa pia namna sahihi ya kuweza kutoa album, na haya mambo pia yanahitaji usimamizi.
Kuachia album.
Kama unataka kwenda worldwide, sidhani kama wewe tu na management yako ya Taletale ya Salam wanatosha kuifikisha worldwide. Na hisi kuna mipango mingi sana ya kimkakati ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike ili kuweza kuifanya hii album iende mbele zaidi, kwa sababu most of the time tunaona Diamond hata sasa hivi kelele nyingi za mashabiki toa toa ni kwa sababu wanamuona Harmonize na Alikiba wanatoa, lakini naamini target ya Diamond sio kutoa album ili amjibu Harmonize, wala sio kutoa album ili akompete na Alikiba.
Wanafanya vizuri. Yeah.
Nadhani ni kutoa album ili iweze kuingia katika zile numbers na vitu kama hizo, kama tunavyosikia wenzetu kina Wizkid, umeona wewe unasomeka kwenye mabillboard na vitu kama hizo.
Mabillboard
So naamini kwamba target yake na tour yake ya Marekani nafikiri ndio ilobadilisha upepo. Hapo katikati kabla ya tour kulikuwa na kelele nyingi sana za kutoa, lakini baada tu ya kwenda kwenye tour na kurudi pakawa kimya.
za kutoa album.
Amekuja kushtukiza hapo mwishoni mwa mwaka, nadhani ndo attention aliyoitengeneza mpaka mwaka ukaisha, then 2022 inaweza ikawa ndo mwaka ambao sahihi kwa yeye kuweza kutoa. So mimi naamini pia hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ile tour pia ilibadilisha mambo.
Bado tunatamani kufahamu ni vitu gani ambavyo, changamoto gani ambazo amekutana nazo Diamond Platnumz mpaka ameshindwa kuachia album yake ambayo aliwaahidi Watanzania wengi, sio Watanzania tu, Afrika Mashariki pia ana mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia. Tunatamani kufahamu pia, na wewe kama una chochote cha kusema unaweza ukakishusha hapo kwenye comment. Of course najua kuna jambo lingine hapo tufahamu ambacho kinaweza kikawa pia kimechangia kwa Diamond Platnumz kushindwa kuachia album yake.
Oh yeah. Oh yeah. Sawa sawa. Sababu kubwa inayotajwa na wengi hususan celebrities katika swala zima la biashara zao sasa hivi ni swala la COVID au vipi, uviko 19, moja kati ya vitu ambavyo vimeharibu sana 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 biashara za wengi kuanzia mwaka ambao umeingia 2020, 2021 mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba mambo mengi sana yameweza kusimama na vitu kaa hizo.
Okay. Yep. Okay.
So hii imeaffect moja kwa moja kiwanda cha muziki, viwanda vingi sana vya sanaa na vitu kaa hizo. So inaaminika kuwa moja kati ya sababu ambayo huenda pia imesababisha Diamond kusita na kutoa hii album yake kwa mwaka 2021 huenda ni haya haya masuala ya COVID. Unajua baada ya kutoa album si tu kwamba unatoa. Kwa mfano yeye tayari target yake ilikuwa ishaenda mwisho wa mwaka. Then hii album inatoka mwaka 2021.
Mwisho wa mwaka.
Promotion itafanyika katika kipindi gani hapa katikati? Wakati kunakuwa na vikwazo vingi sana hususan kama hivyo vya COVID, si rahisi. Nafikiri kwa watu wanaosafiri, wanaofanya nini wanaelewa. Mipaka inafunguliwa, chanjo zinafanyika, lakini si tu kwamba utasafiri safiri kama ambavyo watu wanaweza kuwa wanadhania pia. So kama ingetoka mwezi wa 10 album, je, mwezi wa 11 na wa 12 ungetosha kufanya promotion?
Media tour kuitangaza album ndani na nje ya Tanzania, ndani ya Afrika na nje ya Afrika. So unaona kabisa itakuwa sio. That's why kama ameahidi kutoa 2022, niamini mimi kwamba haifiki mwezi wa 6. So target inakuwa ni nzuri na huenda ikawa ndo hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya mambo ya COVID, na ukiangalia muda ambao ameweka attention na muda ambao akaja kutangaza kutoa, ukiangalia hapo unaona huenda hii pia ikawa moja kati ya sababu ambazo aliona kabisa yuko late na hawezi tena kuendelea nayo.
Na sijaribu kabisa kutoa mwezi wa kwanza kwa sababu tunaona kama Mama Samia anaupiga mwingi sana na Ndugai huku, yani
Itakuwa ngumu.
itakuwa ngumu sana Watanzania kumuelewa na albamu yake kwa sababu watu saizi wamekuwa busy sana. Masudi Kipanya tunamuona kule anachora panya zake.
Panya na nini. Kwa hiyo pia inatokea, lazima uangalie pia upepo, na moja kati ya vitu ambavyo vina nguvu sana ni siasa pia.
Yeah, okay. Upepo unaenda vipi?
Kibongobongo siasa ina nguvu sana, umeona.
Yeah, siasa ina nguvu sana.
Kwa hiyo nayo pia inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo anaweza kaviangalia au anaweza kavisubiria subiria, japokuwa kuna baadhi ya wasanii wanaweza kupitia hapo, kama ni wa Mitego akitoa album sasa hivi inaitwa Ndugai.
Okay, sawa, achana na hiyo mitego.
Oh yeah.
Baada ya kunipa hizo sababu, kuna kitu nimekipata hapa.
Yeah.
Tunaweza tukamweka Diamond Platnumz kwenye level za juu zaidi baada ya kuzungumza kwamba huenda kaangalia soko, unajua zile, na anatamani kufika kimataifa zaidi, labda na yeye albamu yake iwe labda kwenye Billboard na vitu kama hivyo, unanielewa?
Yeah.
Kwa wasanii hawa tunaowazungumzia kwa sasa kwa haraka haraka kama Alikiba na Harmonize kuachia albamu zao kwa target za kimataifa, tunaweza tukaziweka kwenye albamu hizi mbili, tunaweza tukaziweka kwenye target za kimataifa.
Somehow album ya Harmonize amejaribu. Yani
Unataka kusema kwa sababu kaimba lugha ya Kiingereza?
lugha ya Kiingereza, yani amejaribu kwa sababu hatukatai,
I'm gonna die.
tunapambana kuitangaza lugha ya Kiswahili, lakini Kiswahili pekee hakiwezi kwenda, umeona eh?
Yeah, lazima tuchanganye.
Ndio maana hata wenzetu wa Nigeria wanajitahidi sana kuimba Kiingereza, lakini wanakuwa wanapitisha ile lugha yao ya Igbo mule mule ndani, lakini sio kwamba akipisha tu Igbo tuwaelewa au itafika kule, hapana.
Yeah.
Kuna namna ambayo inabidi wafanye. Kwa hiyo naweza nikasema somehow Harmonize ilikuwa target yake ni international, lakini sio international ile ambayo imekuja. That's why pia nafikiri Harmonize hii album yake mpya ni kama vile ametesti mitambo, ni kama ametikisa kiberiti. Trust me, mimi naweza nikaitafsiri hivyo, japo sichukulii poa kilichofanyika, lakini naamini Harmonize katikisa kiberiti asikie kama kina njiti, kwa sababu ukiangalia tu cha kwanza, tukiachia sababu ya COVID, tunaangalia utoaji wa album ya Harmonize.
Kikubwa sana.
Ametoa akiwa nje, alafu alivyorudi pia hakutaka Insta live, umeona, hakutaka pia, alafu alivyorudi pia hajataka yale mambo makubwa sana.
Kaitoa Insta live.
Tumeenda Palm Village alafu mambo yakaenda vile.
Yeah, sure. Yeah.
So ile investment ambayo ilifanyika nyuma kwenye ile Afroist na hii ya sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo naamini kabisa ni kutikisa tu ile pale kiberiti na vitu kama hizo.
Tofauti, yeah, sure.
Lakini utakumbuka pia juzi kati kwenye interview ameahidi kwamba atatoa album mwaka huu, lakini ambayo itakuwa na nyimbo za Kiingereza tupu.
Yeah, sure. Two.
So nahisi kama kiberiti labda amesikia kina njiti au vipi, ndo anakuja kufanya hicho.
Kinanjiti. Lakini ukizungumzia lugha, Peru Para ni moja kati ya ngoma ambayo jamaa kaimba kilugha, umenielewa? Lakini mule ndani tumeona msanii kutoka nje kakubali kile ambacho amekifanya, then akaomba collab na imefanyika remix, au sio? Tukiendelea kujaribu kutamani kufahamu vitu ambavyo vimechangia kwa album ya Simba Diamond Platnumz kushindwa kutoka mwaka 2021.
Oh yeah.
Kuna chochote huko?
Mi sina vingi sana ambavyo vimebakia, lakini naamini pia point kubwa na ya msingi ambayo mimi nitawekea hapo, nikiweka kabisa ile koma ama nukta, ni kwamba ni swala tu la kibiashara. Nilikuwa naangalia interview ya Chege, anadai kwamba sasa hivi ukijidanganya kwamba unashindana na Diamond, ukumbuke ushindani na mtu mmoja. Unashindana na mwanamuziki ambaye unamuona ni mwenzio, lakini at the same time unapambana na mtu ambaye ni mfanyabiashara, umeona, afu ni mtu ambaye tayari ameshashikilia sehemu ya industry kwa sababu ni mtu ambaye amewekeza kwenye media. So anakuwa na matawi mengi sana. Kwa point hiyo tu ni kwamba mimi naamini sababu kubwa, tukiachana na za COVID, tukiachana na za nini, ila naamini sababu za kibiashara ndo zimemfanya Diamond Platnumz aone target yake ya kutoa itakuwa sio. Sababu nakumbuka mara baada ya tour kuisha ya Marekani, tuliona ameonana na wasanii wengi sana, na kila post ambayo ikionekana ni kuhusiana na album ya pili.
Yeah, sure.
Sio tena ile album ambayo kisha promise kwamba itatoka. Umeona yule jamaa Muhindi sijui wapi yule ameonana naye na vitu kama hizo. So tunaamini kwamba huenda ikawa ni hivyo pia, japo ndio hivyo, kuna mambo mengine pia.
Kuna mambo mengine. Yes. So far tutakuwa tumefahamu. So kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz ambao wanamfuatilia wasije wakasema jamaa kama Tunajua wasanii wanaigiza sana. Kwa hiyo huenda hizi ni sababu ambazo zinaweza zikakuridhisha na wewe ukafurahi pia na ukakaa mkao wa kula kwa kusubiri kile ambacho anakipika Diamond Platnumz kwa hizi sababu ambazo tumeweza kuzipata hapa kwa uchambuzi wa kina zaidi.
Attention.
Lakini pia kwa wale ambao wanatoa comment kwamba huenda kaogopa albamu ya Harmonize, kaogopa albamu ya Alikiba, nafikiri wasubiri wakae mkao wa kula, au sio?
Yep.
Yeah, ni kitu ambacho tu ni cha kusubiri, ni swala la muda tu.
Yep.
Yeah.
Tuwakumbushe tu kwa mwishoni kwamba baadhi ya wasanii ambao mpaka sasa hivi wamesha promise kutoa album kwa mwaka 2022 kwa haraka haraka ni huyo huyo wa kwanza Diamond Platnumz, ambaye kelele zimekuwa nyingi, watu wameanza kushika mabango Instagram, wanasema tumechoka brother, toa. Umeona, na ameshawaahidi kwamba ana nyimbo zaidi ya 51.
50 na K, yeah, sure.
So anabidi atangulize 12, anaanzia na EP fulani hivi atawaachia pale, afu itakuja ngoma.
Na anataka nyimbo 10 na ngapi tu.
So ni swala la safari pia.
Blaza na mikwara. Yeah, okay.
Mikwala imekuwa mingi sana.
Mwingine.
Hii anayo pia Salamu, huwa anakuambia na ngoma kama 50 hapa nasikiza toe hivi. So ni mambo ya WCB tunawafahamu pia. Wa pili ni Alikiba ambaye tayari amesha post kupitia Twitter yake akisema kwamba thinking of releasing another album in 2022. So watu wakajua kwamba inakuja.
Yeah, sure.
Umeona, mbali na album yake kuendelea kufanya vizuri sana, Alikiba big shout kwake bana, vigoma vinaenda sana, umeona eh? Yeah, kamekuwa na hiti fulani za hapa na pale.
Utu, utu, utu.
Naisogelea Afro East kidogo.
Yeah, sure.
Ya utu umekuwa kitu eh. Vitu kama hizo. Harmonize tayari ameshasema anakuja na album yenye lugha ya Kiingereza tupu, japo watu wamecheka sana, alafu sitaki kusema wamebeza, no, kutokana na Godai ni some kind of, lakini tunaamini itakuwa Kiingereza fulani hivi fulani.
Yeah, sure. Itakuwa poa.
Tusubiri. So Harmonize ni msanii wa tatu ambaye tayari amesha promise kutoa album kwa mwaka 2022, bila kusahau Marioo.
Tusubiri. Yeah.
Mbali na kujitaja kwamba yeye ndo msanii bora, ngoma bora na kila kitu, kujipa tuzo kwa mwaka 2021, na tusubiri album bora pia kutoka kwa Marioo mwaka 2022.
Kajipa tuzo mwenyewe.
Umemsikia, lakini pia She kamtabiria makubwa sana Marioo.
Toto bad. Yeah, she kampa nyota.
Nyota ile. So kama atafanikiwa kutoa album basi itakuwa album bora mwaka 2022 kwa mujibu wa She yule ambaye ametoa ule utabiri wake. So Marioo ni mmoja kati ya watu ambao wamesha tangaza kutoa album mwaka 2022, album ambayo itakuwa itoke Septemba mwaka uliopita 2021. Wa mwisho ni Rosa Ree the Goddess, au vipi eh? The Goddess yeye pia kaahidi sana sana sana.
Huyu bana anafanya mambo makubwa sana huyo mrembo.